Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Kama wewe ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii mbalimbali, basi tayari umeshakutana na tetesi nyingi zinazomhusisha mwanadada Malaika Cute kutoka kimapenzi na msanii Harmonize. Sasa watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali hayo na kuhitaji kupata majibu kamili, kwa sababu kwa sasa hivi tunafahamu msanii Harmonize hana mahusiano ya aina yoyote na hakuna mwanamke yeyote ambaye amemtambulisha kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia tunakumbuka katika ugawaji wa tuzo za TMA, Tanzania Music Award, msanii Harmonize hakuweza kufika katika ugawaji wa tuzo hizo. Alimtuma mwanadada Malaika Cute aweze kumpokelea tuzo yake, na Harmonize alipata tuzo hiyo ya Best Male Artist of the Year, ambapo Malaika Cute alienda kumpokelea tuzo hiyo. Na baada tu ya kumpokelea tuzo hiyo, watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza maswali, kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Malaika pamoja na msanii Harmonize? Japokuwa Harmonize alikanusha swala la kutoka kimahusiano ya kimapenzi na mwanadada Malaika na kujirekodi video na kuposti kupitia ukurasa wake wa Insta story na kusema kuwa hawezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Malaika Cute kwa sababu Malaika aliwahi kuwa na mahusiano na kaka wa msanii Diamond Platnumz ambaye ni Ricardo Momo. Sasa ikumbukwe wazi, Malaika kuna moja ya interview ambayo aliwahi kufanya katika kipindi cha Simulizi na Sauti, na aliulizwa kuwa endapo msanii Harmonize atamtaka awe na mahusiano ya kimapenzi na yeye atajisikiaje au atamjibu nini? Malaika Cute alitoa majibu ya kashfa sana katika kile kipindi na kudai kuwa hawezi kuwa na uchafu, yani Harmonize ni uchafu sana kwake. Sasa tulishuhudia kuna video ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha msanii Harmonize akiwa pamoja na Malaika Cute wakiwa wamejirekodi video nyingi sana na kuposti kupitia Insta story yake. Lakini baada ya hizo video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, msanii Harmonize ama aliamua kudokeza kidogo hizo video zilitumika kufanya nini. Kumbe video zile ambazo alizirekodi na Malaika Cute alifanya nyimbo ambayo ameshirikishwa na msanii Marioo, wimbo ambao unajulikana kwa jina la Wangu, ambao Marioo ni moja kati ya ngoma yake ambayo ipo katika albamu yake ya The God Son. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, watu wengi sana wamekuwa wakimuhusisha Harmonize kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada Malaika Cute, lakini wengi wamekuwa wakimsema vibaya sana Harmonize, kwani amekuwa ni mwanaume ambaye anaendeshwa sana kihisia, yani anapenda sana wadada ambao wana mashepu makubwa kama ambavyo Malaika shepu lake lile analo, kama tunavyoliona hapo ni shepu kubwa kweli kweli, na hiyo ndiyo type ya wanawake ambao msanii Harmonize anawapenda, na ndiyo maana imeendelea kupelekea maswali mengi sana kwa watu kuwa huenda Malaika tayari amekwisha pita na msanii Harmonize. Sasa swala kubwa zaidi siku ya leo, Malaika Cute ameamua kuweka wazi kilichokuwa kinaendelea kati yake pamoja na msanii Harmonize. Kitu cha kwanza, amedai kuwa yeye binafsi hawezi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Harmonize kwa sababu amempita umri kwa kiasi kikubwa sana, yani Harmonize ni mdogo kwa mwanadada Malaika Cute. Sasa kitu cha pili, Malaika amedai kuwa yeye na Harmonize walifanya tu kazi kurekodi ile video ya Wangu ambayo ameshirikishwa na msanii Marioo, na wala hakuna kitu kingine ambacho kinaendelea, na walitengeneza attention za watu kuanzia Malaika kumpokelea tuzo msanii Harmonize, ili mradi tu watu waendelee kubaki na attention fulani. Kumbe walikuwa wanatengeneza ile namna ambavyo watu wataendelea kuwafuatilia mpaka ngoma hiyo iweze kutoka. Sasa na tumeshuhudia ngoma ya Marioo ya Wangu baada ya kutoka, watu wengi sana wamekuwa na shauku ya kuenda kuitazama hiyo video, kwani Harmonize alikuwa tayari amekwisha waandaa mashabiki kwa kiasi kikubwa tangu mwanzo. Amemtuma Malaika kumpokelea tuzo Za TMA, basi aliwaweka watu attention kutaka kujua nini ambacho kilikuwa kinaendelea kati yake yeye pamoja na Malaika. Sasa Malaika ameamua kuliongelea swala hili na kudai kuwa hakuna chochote ambacho kinaendelea kati yake yeye na msanii Harmonize, kwani amedai Harmonize bado ni mtoto mdogo na hawezi kuwa naye na mahusiano ya kimapenzi na wanaheshimiana kwa kiasi kikubwa sana, hivyo watu wasiendelee kufikiria swala hilo kama linaweza kutokea, haliwezi kutokea kamwe hata mara moja. Sasa yale maswali ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza, hatimaye Malaika ameweza kuwajibu watu, kwa sababu watu wengi na mashabiki wengi sana wa msanii Harmonize walikuwa wakitamani kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kati ya msanii Harmonize pamoja na Malaika, kwa sababu ukaribu wao ulikuwa ni mkubwa sana na kusababisha watu wengi sana kusababisha maswali ambayo hayana majibu na kujiuliza ni nini ambacho kinaendelea, labda msanii Harmonize ameamua kumchukua Malaika na awe mpenzi wake au vipi? Sasa Malaika tayari amekwisha jibu maswali ya mashabiki wote ambao walikuwa wakitamani kujua ukweli huu wazi kuwa yeye na msanii Harmonize hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi na wala hakuna kinachoendelea kati yao. Swala kubwa ambalo kwa sasa hivi Harmonize analifanya tumeshuhudia mara nyingi sana, na hivi juzi kati katika sikukuu za Christmas, basi msanii Harmonize anafurahia tu na mtoto wake ambaye ni Zuko, na hicho ndo kitu pekee ambacho kinaendelea kumpa furaha msanii Harmonize. Ameamua kujikita zaidi kuiangalia familia yake, kumwangalia mtoto wake kwa ukaribu zaidi. Mafanikio makubwa ambayo msanii Harmonize ameyapata basi kwa sasa hivi mwaka huu wa 2024 uliopita aliweza kutuonesha nyumba yake kubwa ambayo ameijenga kupitia mafanikio yake makubwa aliyopata katika sanaa yake ya kimuziki. Kwa sasa hivi inaonekana wazi msanii Harmonize hataki kujikita kwenye mambo mazima ya kimapenzi na wadada. Ameamua kufocus zaidi kwenye kazi, lakini pia kumwangalia mtoto wake Zuku Konde kwa ukaribu zaidi, ili mradi tu aendelee kumpa furaha yeye kama baba. Na Malaika Cute ameamua kuondoa utata mkubwa ambao watu wengi walikuwa wakitamani kufahamu mahusiano yake pamoja na msanii Harmonize, na akaamua kutoa ukweli huo wazi siku ya leo kuwa yeye na Harmonize hawana mahusiano yoyote ya kimapenzi, ni kazi tu ambayo waliifanya kupitia wimbo wa Wangu ambao alimshirikisha msanii Marioo. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.